Katika taifa letu kwa siku chache zilizopita, mambo ya utekaji, mambo ya ulawiti na vitu viovu viovu katika taifa letu. Sisi tuna kila sababu ya kusimama kwenye maombi kumsihi Mungu ili atuondolee na wimbi hili la mambo haya maovu. Lakini nasikia tu kukupa elimu kidogo. Wenzetu wa vyombo vya ulinzi na usalama huwa wana msemo wao, wanasema tutii sheria bila shuruti, si ndio? Au hamjawahi kusikia? Hata mimi nasimamishwaga huko barabarani, wanasema naomba nikukague, namwambia afande, mimi natii sheria bila shuruti, we kagua tu. Lakini sasa inaonekana huu usemi ni kama vile unakosa mantiki, kwa sababu anakuja mtu aidha ni askari au aliyejivalisha mavazi ya askari na kitambulisho chake anakuambia mimi ni askari, kwa hiyo nakukamata, twende sijui kituoni. Alafu mwisho wa siku unafika mahali hata kituoni uendi, unapelekwa mahali ambako hakueleweki, alafu unajikuta kwamba unapoteza uhai. Nini kitu ninachotaka kusema ni kwamba akija mtu yoyote anayetaka kukukamata, pamoja na kwamba amevaa nguo za kiaskari, anakuonyesha iko kitambulisho, hatuwezi kujua uhalali wa iko kitambulisho, lakini ili akukamate kwanza lazima apite kwa mtendaji. Mwambie kwanza pita kwa mtendaji, mimi niko tayari kwenda huko unakotaka, lakini njoo na mtendaji ili nijue usalama wangu naenda wapi, si ndio eh? Lakini la pili, ndugu zangu kwanza waelezwe kabla sijapiga hata hatua moja hapa. Na ndugu zangu wa msingi waelezeni kwamba kina nani wamenichukua na wananipeleka wapi, wakitaka kunikuta watanikuta wapi. Hayo ni mambo ya msingi sana. Lakini jambo la tatu, nielezwe ni kwa nini nimekamatwa, ni haki yangu ya msingi, nimefanya nini, nijue. Kwa hiyo hivi vitu, yani usimwamini tu mtu kwamba anakuja mimi sijui nani na kupeleka. Hapana. Yoyote anaweza kujivalisha hayo magwanda akajiita yeye ni askari, kumbe ana nia ovu na mimi tu, akaja kunichukua hivyo. Kwa hiyo nataka kujiridhisha kwa ajili ya usalama wako, njoo na mtendaji. Ndugu zangu waambiwe kabla hujanitoa hata hatua moja kwamba sisi ni wakina fulani, tumemchukua, tunakwenda naye mahali fulani, utamkuta mahali fulani. Lakini hatujui kituo gani cha polisi, hatujui nini, hatujui. Mwisho kesho unakuta mtu amekufa mahali fulani. Sasa namna hii tutatoa nafasi kwa magenge ya uhalifu mengi. Kwa hiyo kila Mtanzania jilinde wewe mwenyewe. Hatujakosa imani na vyombo vyetu vya dola kwa kiwango hicho, lakini bado kila Mtanzania lazima achukue fursa ya kulinda uhai na maisha yake wenyewe. Sisi tulifundishwa wakati tunakuwa kwamba jukumu la ulinzi na usalama wa nchi yetu ni la kila Mtanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo niliona tu nikupe kwa sababu sisi Watanzania bado hatuna elimu ya mambo mengi sana ya uraia. Kwa hiyo wakati mwingine tunafanyiwa vitu vya hovyo kwa sababu tu ya kukosa. Kila mtu akikwambia tu na mimi ni fulani, umeshamwamini, anakupeleka anakotaka yeye. Hapana. Lakini jambo la